Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin ala alihi wa sahbihi ajma'in. Leo tunaanza minna fi jami' aqaidi a'immati sunna, kitabu kilichotungwa na Dr. Khalid Al-Dhafiri hafidhahullah, fanyia daura lam kitabu hiki itikadi ya sunna wal jamaa, imamu wengi na maulama itikadi zao katika kitabu jiddan. Ameanza muallif hafidhahullah kwa khutbatul haja. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh min shururi a'malina illa lah wa man yudlil fala hadiya lah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan ba'd. Qala hafidhahu li'aqidati ahli sunnati ahammiyati al-'uzma kubra fi hayati al-muslimi wa dinihi kana 'ala al-muslimi an yata'allama. Wa fi jamaa ina umuhimu mkubwa katika maisha ya Muislamu na dini ya Islamu. Ni wajibu wa Muislamu kujifundisha itikadi hiyo lakadi hiyo. Man haqqaqa at-tauhid i'tiqadan wa qawlan al-jannata bighayri, mwenye kuhakikisha tauhid kwa itikadi na kwa maneno, huyu ndiye mwenye furaha ya peponi bila hisabu wala adhabu. Ahammiya al-aqidati sahiha, umuhimu wa itikadi sahihi. Qala hafidhahullah, wa mimma yadullu biikhtisarin ala ahamiyati tashih al-i'tiqad wa dirasati kutubi salaf ma yali. Katika mambo ambayo yanafahamisha kwa ufupi umuhimu wa kusahihisha itikadi na pia umuhimu wa kusoma vitabu vya watu wema waliotangulia ni haya yafuatayo. Awalan, sharafu mutaallaqiha wa ma'lumiha wa huwa Allah. Kwanza, katika umuhimu wa kusoma itikadi hii sahihi ni utukufu wa ile mutaallaqi wake, ile inayofungamana na itikadi hii, wa maalumiha, na maalumati yake, wa huwa Allah, utukufu wa Allah azza wa jalla. Unaposoma umuhimu wa itikadi sahihi, unamsoma Allah azza wa jalla na kusoma utukufu wake. Walilmu yashrufu bisharafil ma'lum, elimu inakuwa tukufu kwa utukufu wa lile linalosomwa, lile linalojulikana, lile linalotakikana lijulikane kwa utukufu wake, na elimu nayo inakuwa tukufu. Kwa elimu ya akida ni ilmu tukufu kwa sababu ya utukufu wa Allah azza wa jalla. Thaniyan, anna al-aqidata as-sahiha tamna'u al-mu'mina min al-wuqu'i fima yanqudhu at-tauhid au yunqisuhu. Itikadi sahihi inamzuia mu'min kuingia katika mambo ambayo yanatengua tauhidi au kupunguza tauhidi. Itikadi sahihi tamna'u al-mu'mina min al-wuqu'i fima yanqudhu at-tauhid au yunqisuhu. Itikadi sahihi inamzuia Muislamu kuingia katika mambo ambayo yanatengua tauhidi au kupunguza tauhidi. Thalithan, anna tashiha al-i'tiqad min a'zami asbabi dukhuli al-janna. Itikadi sahihi ni katika sababu kubwa ya mtu kuingia peponi. Mtu kuwa na itikadi sahihi, hii ni moja katika sababu kubwa za kuingia peponi. Rabi'an, al-aqidatu sahiha sababun lilman'i min al-khulud fi an-nar wa sababun litakfiri as-sayyi'at wa rif'ati ad-darajat. Itikadi sahihi ni sababu ya kuzuiwa mtu kuingia motoni na pia ni sababu ya kufutwa madhambi yake na kupandishwa daraja zake za thawabu. Khamisan, annaha sababu lisalamati min albid'a wa suluki tariqi almubtadi'ah. Itikadi sahihi ni sababu ya kusalimika na uzushi, pia ni sababu ya kusalimika na kufuata njia za wazushi. Sadisan, alaqidatu sahiha hisnun lilabdi min ashubuhati washahawati.
Itikadi sahihi ni hifadha ya mtu, kumuhifadhi mtu na shubuhat na shahawati. Itikadi sahihi hisnul lilabdi, ni hifadha na ni kinga ya mtu mina shubuhati wa shahawati, ya kumkinga na mambo ya shubha na pia mambo ya shahawat, matamanio ya nafsi. Qala wa liajli hadhihi almakana wal ahammiya ijtahada ahlu alilmi ghayat alijtihad fi bayaniha linnas. Kwa ajili ya daraja hiyo na umuhimu huo, ahlul ilmi wamejitahidi mwisho wa kujitahidi katika kuibainisha itikadi sahihi kwa watu, wa tawdhihiha biadillatiha ma baina mukhtasirin wa mushib wa nadhimin wa sharih, na kuiweka wazi itikadi hiyo kwa dalili zake baina ya mwenye kufupisha na mwenye kurefusha na mwenye kutunga nadhmi na mwenye kusherehesha, hatta wasala ilaina min muallafatihim maktabatun kubra, mpaka ikatufikia katika vitabu vyao maktaba kubwa. Vitabu vya aqida ni vingi vimetungwa na maulama ili kuwabainishia Waislamu itikadi sahihi na kuondoa itikadi mbaya kwa Waislamu. Kuna itikadi duniani ni nyingi sana, itikadi potofu ni nyingi, lakini maulama Allah Azza wa Jalla amewafikisha kutunga vitabu vingi vya itikadi sahihi ili kuwaepusha watu na itikadi mbaya, itikadi za batil zinazopotosha watu na kuwaharibu watu. Qala al-Asbahani, qala ba'dhu ulamai ahli sunna amma ba'd, fa inni wajadtu jama'atan min mashayikh as-salaf wa kathiran mimman tabi'ahum min al-khalaf man alayhim al-mu'tamadu fi abwab ad-diyana. Asema mimi nimepata kundi la mashekhi wa kisalaf na wengi katika waliofuata hao minal khalaf, katika watu waliokuja nyuma, man alayhimul mu'tamadu fi abwab ad-diyana, mashekhi ambao wanategemewa katika milango ya dini, wabihimul qudwatu fi istimali sunna, na kwa wao kuna qudwa, uongozi wa matumizi ya sunna. Qad adhharu i'tiqadahum, nimewapata kwamba wamedhihirisha itikadi zao. Wa mantawat alayhi dhamairuhum, na mambo ambayo yamekusanywa na nia zao na dhamiri zao. Fi maani sunani, katika maana ya sunan itikadi. Liyaktadiya bihimul muqtafi, ili awafuate hao mwenye kutaka kufuata. Wadhalika hina fashatil bid'u fil buldan, na hilo ni wakati bid'a zilipoenea katika miji. Wakathurat dawaiha fi zaman, zikakithiri sababu zake katika zama. Fahinaidhin waqa'a lidtiraru ila alkashfi walbayan, hapo zilipodhihiri bid'a na kukithiri bid'a, hapo ndipo ikatokea dharura ya kubainisha, dharura za kuweka wazi na kubainisha itikadi sahihi. Liyahtadiya biha almustarshidu fil khalaf, ili apate mwongozo kwa itikadi sahihi yule mwenye kutaka mwongozo kwa hao waliokuja nyuma. Kama faza laha man madha min salaf, kama walivyofuzu kwa itikadi hiyo sahihi wale waliopita katika salaf. Nasalullah ta'ala an yaj'alana min almuttaqin wa an ya'simana min ikhtira'i almubtadi'in. Qala wa dhakara jumlatan min ulama'i salaf mimman kataba fil i'tiqadi wa nasarahu, akataja huyu baadhi ya maulama wa sunna, akataja jumla ya maulama wa salaf katika walioandika katika masala haya ya aqida, wanasarahu na kunusuru, wakanusuru itikadi hii ya ahli sunna wal jamaa. Aqsamu tasnif fil i'tiqad, vigawanyo vya utungaji katika swala hili la aqida.
Qala wala'alli uqassimu musannafati li'tiqadi ala naw'aini, mimi nagawanya vitabu vilivyotungwa vya itikadi kwa sampuli mbili. Alqismu alawwal musannafatun fi taqriri aqidati salaf, kuna vitabu vilivyotungwa katika kuthibitisha itikadi ya watu wema waliopita. Wa min dhalika, na katika hilo, ma ulifa bismi tauhid, ni vitabu vilivyotungwa kwa jina la tauhid, katauhidi libni Khuzaima والتوحيد لابن Manda والتوحيد لمحمد بن عبد الوهاب. Hivi ni vitabu vimetungwa kwa ajili ya kuthibitisha itikadi ya salaf kwa jina la tauhid, kwa jina la tauhid. Thaniyan ma ulifa bismi al-iman, ni vitabu vya aqida vilivyotungwa kwa jina la iman, kalimani li Abi Ubaid walimani libni Abi Shayba walimani libni Mandah. Thalithan ma ulifa bismi sunna, ni vitabu vilivyotungwa vya aqida kwa jina la sunna, ka usuli sunnati lilimami Ahmad wasunnati lilkhallal wasunnati libni Abi Asim. Ni vitabu vya aqida lakini kwa jina la sunna. Rabi'an ma ulifa bismi sharia, ni vitabu vilivyotungwa vya aqida kwa jina la sharia, kasharia lilajurri, kama hiyo asharia ya huyo al-Ajurri ni kitabu cha aqida kwa jina la ash-sharia. Walqismu thani, sehemu ya pili, musannafatun fi naqli al-bid'i war-raddi ala ahliha, ni vitabu vilivyotungwa katika kutengua uzushi na kurudi wazushi na kuwafanyia raddi wazushi. Wa hiya ala thalathati anwa, na vitabu hivyo viko sampuli tatu. Wayatadakhalu ba'dhuha fi ba'd, na vinaingiliana vitabu hivyo vinaingiliana, vitabu vilivyotungwa katika kutengua mambo ya bid'a na kuwarudi wazushi. Qala wa hiya ala thalathati anwa' wayatadakhalu ba'dhuha fi ba'd. Awalan ma ulifa fi raddi ala bid'atin muayyana, kuna vitabu vilivyotungwa katika kurudi bid'a maalumu, katika kurudi bid'a maalumu, karraddi ala man ankara alharfa wasauta lisijzi, kama kurudi anayepinga harfu na sauti ya asijzi, harfu ya maneno ya Allah, sauti ya maneno ya Allah. Kitabu kimetungwa kwa mwenye kupinga kwamba maneno ya Allah hayana herufi wala hayana sauti. Asijzi ndio ametunga kitabu hicho. Walhida wali'tidhar fi raddi ala man qala bi khalqi alquran lilkinani, kitabu hicho Alhida na Li'tidhar katika kuwarudi wanaosema kwamba Qur'ani imeumbwa, cha kitabu cha huyo Al-Kinani. Thaniyan ma ulifa fi raddi ala firqatin muayyana, kuna kitabu kilichotungwa au vitabu vilivyotungwa katika kurudi kikundi maalumu, karaddi ala aljahmiya lidarimi wa ibn Abi Hatim, warudi jahmiya cha huyo ad-Darimi na ibn Abi Hatim, wa minhaji sunna libni Taymiya fi raddi ala ar-rafidha, warudi rafidha, والصواعق المرسلة على الجهمية والمعطلة لابن القيم، كتاب الصواعق المرسلة cha kuwarudi Jahmiya na Muattila cha Ibn al-Qayyim rahimahumullah. ثالثا ما ألف في الرد على مبتدع بعينه، kuna vitabu vilivyotungwa kwa mzushi mwenyewe, dhati yake anarudiwa mzushi. Kanaqli ala Bishr al-Mirri al-Muraisi lidarimi, kama kitabu hicho an-Naqli kwa kumrudi huyu Bishri al-Muraisi cha al-Imam ad-Darimi, والرد على البكري pia kumrudi al-Bakri, wal-Ikhna'i wal-Razi li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah.
Mumayizatu aqaidi salaf, sifa za itikadi hizi za salaf. Qala hafidhahullah, wan-nadhiru fi hadhihi al-mutun allati dhakartuha fi hadha al-bahth, mwenye kuangalia katika mutuni hizi nilizozitaja katika bahthi hii, yadhharu lahu jumlatun mimma imtazat bihi muallafatu salaf fi al-i'tiqadi an ghairihim min ahli al-bid'ah, itamdhihirikia jumla ya sifa ambazo zipo katika vitabu vya salaf, katika vitabu vya aqida, an ghairihim, kuliko wengine katika watu wa bid'a. Yadhharu lahu jumlatun mimma mtazat bihi muallafatu salaf, atakaye mwenye kuangalia katika mutuni hizi itamdhihirikia jumla katika sifa ambazo zimesifika vitabu walivyovitunga salaf katika masala ya itikadi, an ghairihim, kuliko wengineo katika wazushi ahlul bid'ah. Wa min dhalik, katika miza hizo na sifa hizo, awalan assalamatu min at-ta'qid bihaythu yafahamuha al-awamu liwuduhi ibaratiha wa suhulati uslubiha. Sifa ya kwanza inayopatikana katika vitabu hivi na mutuni hizi ni kusalimika na ta'qid, ile kujifunga ambako hakufahamiwi, kwamba mtu ameandika ibara haifahamiwi. Vitabu hivi vimesalimika na taaqidi hiyo, kufungwa fungwa huko, bihaithu yafahamu alawamu, kwa namna ambapo awamu, watu hata wasiosoma wanafahamu, liwudhuhi ibaratiha, kwa uwazi wa misemo yake na ibara zake, wasuhulati uslubiha, na usahali wa mpangilio yake, jinsi walivyopangilia vitabu hivi hawa ulama usalaf. Havina maneno ambayo yamefungika fungika hayaeleweki. Kila mtu akisoma akifundishwa anaelewa. Ndio bihaithu yafahamu alawamu liwudhuhi ibaratiha wa suhulati uslubiha. Pili, khuluha min almustalahati alkalamiyah kama huwa halu aqaidi ahli alkalam, kuepukana na vitabu hivyo na istilahi za kibid'a. Ulama ulkalam ni wale ulama wanaoangalia akili zao kuliko nusus, hawa ndio ulama ulkalam. Kwa hiyo vitabu hivi vimeepukana na istilahi za kalamia au maulama wa kalam wa bid'a, kama huwa halu aqaidi ahli alkalam, kama ilivyo hali ya itikadi za watu hawa wa kalam, watu wa falsafa wanaotegemea akili zao kuliko nususi za Qur'ani na hadithi. Thalithan, tamayazat biuslubin mufassal la wujuda fiha lilijmali walitlaqi duna bayanin wa tawdih. Vitabu hivi vimesifika na uslubu uliopambanuliwa, la wujuda fiha lilijmali walitlaq, haipatikani ujumla, maneno yakisemwa kijumla na kuachiliwa bila kuwekwa wazi. Maneno ibara zao hazisemi jambo kijumla jumla, bali zinabainisha maneno moja baada ya nyingine. Tamayazat biuslubin mufassal, vimesifika vitabu vyao kwa mpangilio wenye kupambanuliwa. La wujuda fiha lilijmali walitlaq, haipatikani ujumla na itlaq bila kubainisha na kuweka wazi maneno yao. Rabi'an, iktibasu alfadhi aqaidihim min nususi alwahyain alkitabi wassunna, kuchukuliwa matamshi ya itikadi yao wameyachukua kutokana na nususi za wahi mbili, Qur'ani na hadithi. Wamechukua matamshi ya itikadi yao kutokana na nususi za Qur'ani na hadithi. Khamisan, rabtul mu'mini biittiba'i salaf min as-sahaba wat-tabi'in wa ahli al-qurun al-mufaddala, kumfunga mu'min kuwafuata hao salaf, watu wema waliopita ambao ni masahaba na tabi'in Na watu wa karne tatu zilizobora. Rabtul mu'min biittiba'i salafi min as-sahaba wat-tabi'in wa ahli al-quruni al-mufaddala, kumfunga muislamu kwa kufuata ufahamu wa salafu salih ambao ni masahaba na tabi'in na watu wa karne tatu bora. Lazima ufahamu ufungwe kufuatia ufahamu wa hawa. Mtu asifahamu Qur'ani na Sunna kwa fahamu zake, lazima apitie na aunganishe ufahamu wake kuunganisha na ufahamu wa watu wema waliopita ambao ni masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in. Sadisan, ittifaquhum fi masadiri talaqi al-aqida wa masail al-iman, wa hadha walada indahum as-sabi'a. Muwafaka wao wa masadir, vyanzo vya kupokea itikadi na masala ya imani. Maulama hao wamewafikiana fi masadiri, katika misingi ya kupokea aqida na masala ya iman, misingi yao ni Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo wote waliotunga vitabu vya aqida wamewafikiana katika misingi na usul ya kupokea aqida yao sahiha, ambao misingi yao ni Qur'ani na Sunna. Wa hadha walada indahum, na hili limezalisha kwao jambo la saba, alittifaq wa adama alikhtilafi fi taqriri masail al-i'tiqad, muwafaka na kutotofautiana katika kuthibitisha masala ya aqida. Maulama hawakukhtalifiana katika swala lolote katika masala ya aqida. Ulama usunna hawakukhtalifiana katika swala lolote. Maulama wamekhtalifiana katika masala ya fiqh, haya wamekhtalifiana sana, lakini masala ya aqida sahiha hakuna ikhtilafu, wote wamewafikiana katika kuthibitisha masala ya aqida. يقول الإمام أبو المظفر السمعاني رحمه الله: ومما يدل على أن أهل الحديث هم أهل الحق، katika dalili zinazofahamisha kwamba watu wa hadithi ni watu wa haki, annaka law tala'ta jami'a kutubihimul musannafa, wewe lau ukisoma vitabu vyao vyote vilivyotungwa, min awwalihim ila akhirihim, kuanzia wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao. Ahlul hadith ndio ahlus sunna, ahlul hadith ndio ahlus sunna. Kwa katika mambo ambayo yanafahamisha kwamba ahlul hadith ndio watu wa haki ni kwamba wewe lau ukisoma vitabu vyao vyote walivyovitunga kuanzia wa mwanzo wao mpaka mwisho wao, qadimihim wa hadithihim, wa zamani maulama hao na hao wa sasa, maa ikhtilafi buldanihim wa zamanihim, pamoja na tofauti ya nchi zao na zama zao, watabaudi ma bainahum fi diyari, na umbali ulio baina yao katika nchi, wasakani kulli wahidin minhum qutran min al-aqtar, na kuishi kila mmoja katika wao katika jimbo lake na nchi yake katika nchi. Maulama wako mbali kwa mbali, wengine Shamu, wengine upande wa Hijaz, wengine wapi Yaman. Wametawanyika maulama wa sunna mbali kwa mbali. Ukiangalia vitabu vyao, wajadtahum fi bayani li'tiqadi ala watiratin wahida, utawapata katika kuweka wazi masala ya aqida wako katika njia moja, mfumo mmoja, wa namatin wahid, na manhaji moja, yajruna ala tariqatin la yahiduna anha, wanapita katika njia moja, hawaipotoki njia hiyo, wote wanakwenda katika njia moja. Wala yamiluna fiha, wala hawapotoki katika njia hiyo moja. Qauluhum fi dhalika wahid, kauli yao katika hilo ni moja. Wa naqluhum wahid, nukuu yao ni moja. La tara fihi mukhtilafa, huoni kwao, hutaona kwao tofauti. Wala tafarruqan fi shay'in ma wa in qalla, hutaona tofauti katika jambo lolote hata kama ni dogo. Wote itikadi yao ni moja. Bal law jama'ta jami'a ma jara ala alsinatihim, lau ungekusanya Yote yaliyojiri katika ndimi zao, wanakaluhu an salafihim, wakayanukuu kutokana na watu wao waliopita, watu wema waliopita. Wajadtahu kaannahu jaa ala qalbin wahid, utapata kama kwamba yamekuja kutokana na moyo mmoja. Wajara ala lisanin wahidin, yakajiri juu ya ulimi mmoja. Wa hal ala alhaqi dalilun abyanu min hadha, je, kuna katika haki dalili nyingine iliyo wazi zaidi kuliko hii? Hii ndio dalili zaidi kwamba ahlul hadithi wako katika haki, hawajatofautiana katika masala ya aqida hata moja, wote wamewafikiana, kuonesha kwamba ndio watu wa haki na itikadi yao ndio ya haki walioipokea kutokana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma qala almuallif sababu aljam'i, sababu ya kukusanya itikadi hii kwa maulama tofauti tofauti. Qala wa min hadhihi aljuhudi tilka almutun as-saghiratu alhajmi al'azimatu alfaida allati i'tana bisharhiha ahlul ilmi khususan fi asrina. Katika juhudi hizo ni mutuni hizo ndogo ya ukubwa wao ni ndogo, al'azimatu alfaida, faida yao ni kubwa, faida ya mutuni hizo, mutuni ambazo i'tana bisharhiha ahlul ilmi, wametilia umuhimu kuzibainisha ahlul ilmi hasa hasa katika zama zetu hizi. Walamma kanat alibarat baina hadhihi almutun tatawafaqu, ilipokuwa misemo na ibara baina ya mutuni hizi zinawafikiana, misemo hiyo inawafikiana, liittifaqi alaqida, kwa sababu ya itifaki ya itikadi. Irtaaitu an uallifa bainaha wa ajma'aha, nimeonelea nitunge baina ya maneno hayo na mutuni hizo, na nizikusanye ni mutuni hizo nizikusanye, wa uratibaha ala almasaili wa usuli aliman, na nizipange kwa masala na misingi ya imani. Wa gharadhi min dhalik, lengo langu katika hilo, anna darisa lihadha alkitab fi dawratin ilmiyatin mathala, kwa mwenye kusoma mwanafunzi wa kitabu hiki katika daura semina ya kielimu kwa mfano, yakunu almuallimu qad sharaha والطالب قد درس قرابة 12 متنا من عقائد أئمة السنة الكبار. Inakuwa mwalimu anaweka wazi na mwanafunzi naye ameshasoma karibu ya matni 12 katika itikadi ya maimamu wa sunna wa aqida wakubwa, maimamu wa aqida wakubwa. Wabiha yadhharu lahu ittifaqu laimma ala aqidatin wahida, na kwa risala hizo na mutuni hizo hudhihiri itifaki ya maimamu hawa juu ya itikadi moja, liittifaqihim fi masadiri talaqi, kwa kuwafikiana kwao katika misingi ya kupokea itikadi, ala wahiya alkitabu wassunna ala fahmi salafil umma. Hakuna mingine, fahamuni kwamba misingi hiyo ni Qur'ani na hadithi kupitia ufahamu wa watu wema wa ummati huu. Manhaji fi hadhihi dirasa, yakulu Dr. Khalid hafidhahullah, manhaji yangu na njia yangu katika risala hii. Qala hafidhahullah, warattabtu dhikra kalamihim ala sinni wafatihim, nimepangilia kutaja maneno yao kupitia umri wa kufariki kwao au mwaka wa kufariki kwao. Warattabtu dhikra kalamihim ala sinni wafatihim, nimepangilia kutaja maneno yao kupitia mwaka wa kufariki kwao. Wa'tamadtu fi dhikri akthari hadhihi alaqaid ala kitab al-Imam al-Lalikai sharh usul i'tiqadi ahli sunna wal jamaa dar an-nasiha. Nimetegemea kutaja itikadi nyingi za kitabu hiki. Wa'tamadtu fi dhikri akthari hadhihi alaqaid, Nimetegemea katika kutaja itikadi nyingi ala kitabi al-Imam al-Lalikai, ambapo ni kitabu hiki Sharh Usuli I'tiqadi Ahli Sunna cha al-Imam al-Lalikai. Illa sunna lilhumaidi famin musnadihi, isipokuwa kitabu as-Sunna cha al-Imam al-Humaidi ni kutokana na musnadi wake. Wal-Haiya li Abi Daud, libni Abi Daud, pia kitabu al-Haiya libni Abi Daud. Wasayati al-ihalatu ila masdariha, itakuja kuelekezwa kwenye masadiri ya vitabu hivi. Thumma inni hashaitu alaiha bimuqtatafatin min yanabi'i kalami Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah an tilka al-masail, kisha mimi nikaongezea muqtatafat, vitu nilivyochukua kutokana na yanabi' ya maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwa masala hayo, wa khususan idha dhakara ibarata sahib al-aqida au ashara ilaiha au wadahaha wa bayanaha, hasa hasa anapotaja ibara ya mwenye aqida au kuiashiria ibara hiyo au kuiweka wazi. Fa asallallahu ta'ala an yataqabbala hadha al-amala wa yaj'alahu khalisan liwajhihi al-karim. Tuendelee kidogo, sio? Almutunu almukhtara, matni zilizokhtariwa katika risala hii. Watarajumu mukhtasara li ashabiha, tarajum kwa ufupi za wenye mutuni hizi. Almatnu alawwal i'tiqadu al-imam Abi Amr al-Auza'i المتوفى سنة 57 بعد المئة من الهجرة رحمه الله. Matni ya kwanza aliyochukua ni itiqadu al-imam Abi Amr al-Auza'i aliyefariki mwaka 157 min al-hijra rahimahullah. Wa huwa Sheikhul Islam, huwa ni Sheikhul Islam wa alimu ahli Sham, ni mwanachuoni watu wa Sham, Abu Amr Abdurrahman ibn Amr ibn Yuhmad al-Auza'i. Qala Abdurrahman ibn Mahdi: ma kana bishami ahadun a'lama bis-sunnah min al-Auza'i, hakukuwa kule Sham yoyote ambaye anajua zaidi aqida kuliko Imam al-Auza'i Abu Amr. Ma kana bishami ahadun a'lama bis-sunnah min al-Auza'i. Wa qala Abu Hatim imamun muttabi'un lima sami', huu ni imam kiongozi mwenye kufuata aliyosikia. Mata sanata 57 ba'da al-mi'a min al-hijra. Warawa i'tiqadahu Al-Lalikai fi sharhi usul i'tiqadi ahli sunna, alipokea itikadi yake al-Imam Al-Lalikai fi sharhi usul i'tiqadi ahli sunna المجلد الأول صفحة 37 بعد 300. والهروي pia amepokea itikadi yake Al-Harawi katika kitabu chake Dhammul Kalam المجلد الأول صفحة 16 بعد المئة إلى 18 بعد المئة. وأبو نعيم في الحلية، أبو نعيم pia amepokea itikadi yake katika kitabu chake Al-Hilya المجلد السادس صفحة 43 بعد المئة إلى 44 بعد المئة. وثمانية صفحة المجلد الثامن صفحة 54 بعد المئتين إلى 55 بعد المئتين. والأصبهاني في الحجة المجلد الأول صفحة 11 بعد المئة إلى 12 بعد المئة. والآجري في الشريعة المجلد الثاني صفحة 73 بعد 600. وابن عساكر في تاريخ دمشق المجلد 35 صفحة 200. وابن الجوزي في تلبيس إبليس صفحة 16. المتن الثاني، متن ya pili aliyochukua itikadi yake i'tiqadu al-Imam Sufyan ath-Thawri aliyefariki mwaka 161 min al-Hijra rahimahullah, wa huwa Sheikhul Islam Imamul Huffaz Sayyidul Ulama al-Amilina fi zamanihi Abu Abdullah Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq الثوري ولد سنة 97 من الهجرة، alizaliwa mwaka 97 من الهجرة. قال شعبة وسفيان بن عيينة وأبو عاصم النبيل ويحيى بن معين وغير واحد من العلماء سفيان أمير المؤمنين في الحديث. هو سفيان الثوري أمير المؤمنين في الحديث. وقال عبد الله بن المبارك كتبت عن 1100 شيخ، nimeandika hadithi kutokana na maulama 1100, mashekhe 1100. Ma katabtu an afdala min Sufyan, sijaandika kwa shekhe bora kuliko Sufyanu Thauri. وقال أبو بكر المروذي سمعت أبا عبد الله وذكر سفيان الثوري فقال لم يتقدمه في قلبي أحد، hakuna yoyote aliyemtangulia katika moyo wangu. Thumma qal atadri man al-imam? Al-imam Sufyan ath-Thawri mata rahimahullah sanata 61 ba'da al-mi'a min al-hijra. وروى اعتقاده اللالكائي في شرح أصول اعتقاد أهل السنة، alipokea itikadi yake al-Imam al-Lalikai fi sharh usul i'tiqadi ahli السنة المجلد الأول صفحة 32 بعد 300. ومحمد المخلص في المخلصيات المجلد الرابع صفحة 80 إلى 83. وأبو طاهر السلفي في الطيوريات المجلد الثاني صفحة 39 بعد 500. وذكرها الذهبي في العلو، akaitaja itikadi yake الإمام الذهبي في العلو صفحة 138، وفي التذكرة المجلد الأول صفحة 6 بعد 200. وقال هذا ثابت عن سفيان، هاي مثبوتك سفيان الثوري وشيخ المخلص ثقة، شيخ المخلص ni thiqa ambaye ndio huyo Sufyan الثوري. المتن الثالث alichukua اعتقاد الأئمة، اعتقاد الإمام سفيان بن عيينة. كنا سفيان الثوري، سفيان بن سعيد بن مسروق الثوري، na kuna سفيان بن عيينة المتوفى سنة 98 بعد 100 من الهجرة رحمه الله، وهو الإمام الكبير حافظ العصر شيخ الإسلام أبو محمد سفيان بن عيينة ابن أبي عمران ميمون الهلالي، ولد سنة 7 بعد 100 من الهجرة. أيوة. كان الشافعي يقول لولا مالك وسفيان لذهب علم الحجاز. الإمام الشافعي alikuwa akisema hivi, lau si Malik, alimamu Malik na Sufyan ibn Uyayna, ingeondoka ilmu ya Hijaz kule mamlaka. وقال أحمد ما رأيت أحدا من الفقهاء أعلم بالقرآن والسنن منه، sijamuona yoyote katika maulama wa fiqhi mjuzi zaidi wa Qur'ani na hadithi kuliko huyo Sufyan ibn Uyayna. Mata rahimahullah sanata 98 ba'da al-mi'a min al-hijra بمكة، مات بمكة. وروى اعتقاده اللالكائي في شرح أصول اعتقاد أهل السنة المجلد الأول صفحة 39 بعد 300. المتن الرابع أصول السنة للإمام الحميدي المتوفى سنة 19 بعد 200 من الهجرة رحمه الله، وهو الإمام الحافظ الفقيه شيخ الحرم أبو بكر عبد الله بن الزبير القرشي الأسدي الحميدي المكي صاحب المسند. قال عنه الإمام أحمد الحميدي عندنا إمام، الحميدي كويتو ني إمام. وقال يعقوب بن سفيان حدثنا الحميدي وما لقيت أنصح للإسلام وأهله منه، Sijakutana na mtu mwenye nasaha zaidi katika Uislamu na Waislamu kuliko huyu Imamu al-Humaidi. Mata ama 19 بعد 200 من الهجرة. وكتابه أصول السنة متبوع في آخر مسنده. Kitabu chake hiki Usulu Sunna kimechapishwa fi akhir musnadihi, mwisho wa musnadi yake. Waqad dhakara Ibn Qudama fi dhammi at-ta'wil safha 24. ورواها بإسناده الذهبي في العرش المجلد الثاني صفحة 300، وقال هذا حديث ثابت عن الحميدي أبي بكر عبد الله بن الزبير إمام أهل مكة في الفقه والحديث، توفي على رأس 220 رحمه الله. أخذ عن سفيان ابن عيينة، amechukua huyu hadithi na itikadi kutokana na Sufyan ibn Uyayna wa Shafi'i wa ghairihima. Wasaddara al-Bukhari sahihahu biriwayatihi anhu. Al-Imam al-Bukhari ameanza kitabu chake sahih kwa mapokezi yake kutokana na huyu al-Humaidi min shuyukh al-Bukhari. Wa fil Ulu, na katika kitabu chake al-Ulu safha 68 ba'da al-100, wa fi tadhkirati al-Huffaz المجلد الثاني صفحة 3. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية في مجموع الفتاوى المجلد الرابع صفحة 6: وثبت عن حميدي أبي بكر عبد الله بن الزبير أنه قال أصول السنة. وابن القيم في اجتماع الجيوش الإسلامية صفحة 32 بعد 300 إلى 33 بعد 300. Tutakuja kumalizia kesho hivi vitabu mutuni alizochukua, tutakuja kumalizia kesho biidhnillahi taala. Al-Matnu al-Khamis Usul Sunna lilimam Ali ibn al-Madini. Sasa itikadi imechukuliwa kutokana na hawa salaf as-salih ridwanullahi taala alayhim. Vipi mtu atapotoka ende katika itikadi nyingine? Ha? Ni msiba mkubwa, ni msiba mkubwa sana. Qur'ani inaamrisha Waislamu wafuate salaf, hadithi za Mtume zinaamrisha Waislamu wafuate salaf. Kuna wengine hawataki hivyo. Sasa sijui wafanywe nini watu hao, ni kuwaombea kwa Allah tu, Allah awaongoze. Lakini hakuna hoja mtu kuanzisha itikadi yake ambayo iko dhidi ya itikadi ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Wanafunzi wa Mtume sallam wamechukua akida kutoka katika ulimi wa Mtume sallam. Vipi mtu utapotoka utachukua akida yako kwa watu waliokuja nyuma? Asallallahu salama wal afia, wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.